Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tulisikiliza hotuba ya Khalifa Mtukufu ambayo ilikuwa live. Yaani Khalifa Mtukufu alikuwa anaongea huko Uingereza na mlikuwa mnasikia hapo hapo. Sisi tulisikiliza na ninyi kama huwa tunafanya walimu pamoja na shehe, na tuliandika maswali kama kawaida yetu mashehe na walimu, ili tujue mlichosikiliza, mlikuwa makini au mlikaa kaa tu. Sisi tumetengeneza maswali. Swali la kwanza, mtamaliza sentensi ambayo nitasema mimi. Busra ni mji katika.
Busra ni mji katika Syria. Kwa majina naitwa Musa Anjile, natokea katika tawi la Nangale.
Shukran sana. Rumi makao makuu yake ilikuwa mji gani? Mji mnataja.
Busra, kwa majina naitwa Khalid Sai, natokea tawi la Nangale.
12 Agosti mwezi wa 8 huu tarehe 12. Leo ni tarehe ngapi? 18, kabla ya wiki, karibu na wiki iliyopita, mtu mmoja alikufa shahidi. Kufa shahidi ni mtu ambaye anakufa kwa njia ya Allah, hana kosa lolote, hajaiba, hajapora, hajamuua mtu, lakini mtu from nowhere, mtu mbaya sana amekuja anamuua, tunamuita amekufa shahidi. 12 Agosti 2022 mtu mmoja alikufa shahidi. Alikuwa anaitwa nani? Bwana Nasir Ahmadi. Bwana Nasir Ahmadi. Sawa. Mtu aliyefariki Bwana Nasir Ahmad tarehe 22 Agosti 2022 alipelekwa, alipompiga mtu kisu mara kadhaa katika mwili wake, alipelekwa hospitali ndani ya dakika ngapi?
Kwa majina naitwa Masanja Daudi kutoka tawi la Bariadi. Jibu ni dakika 2.
Alipopelekwa hospitali alipata tiba akapona? Imala.
Jibu ni hapana. Kwa majina naitwa Mwasi Mwani kutokea tawi la Bariadi.
Mtu alifariki tarehe 12 kama tunafahamu, sawa? Katika mji gani? Mji huko. Ilikuwa hakuna, haikuwa kwenye hotuba, Alifariki katika Rabwa. Bwana Nasir Ahmadi alikuwa ana miaka mingapi alipokufa shahidi?
Jibu ni 62. Kwa jina naitwa Buya Basini, imetoka tawi la Bariadi.
Bwana Nasir Ahmadi alikuwa nani? Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa mkulima. Kwa majina naitwa Nasi Doto, natokea tawi la Ntobo.
Bwana Nasir Ahmadi siku hizi alikuwa mzee wa 62. Siku hizi alikuwa anafanya kazi gani? Miaka 10 nyuma alikuwa mkulima, lakini siku hizi alikuwa anafanya nini?
Alikuwa hafanyi kazi yoyote. Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Ng'abuma.
Nzuri. Bwana ndugu yake Nasir Ahmadi anaitwa Tanvir Sahib alisema kwamba Bwana Nasir Ahmadi alikuwa anafurahi sana wakati gani alikuwa anafurahi?
Kuwa na watu wanafurahi. Kwa majina naitwa Muhammad Sana, natokea tawi la Kisesa.
Yaani baadhi ya watu wanakuwa na tabia, ukifurahi wewe anakuwa na husda. Huyu anafurahi, nifanye njama ili asifurahi. Ukiumia sana ndio anafurahi. Watu wanakuwa na husda sana bila ya kazi. Kwa nini huyu anatembea na pikipiki nzuri? Ingekuwa hiyo pikipiki ingekuwa ya kwangu. Sasa nifanyeje? Nikamuibie. Sawa. Huwa wanafanya figiso figiso, husda husda tu. Watu wengine ukifurahi, mtu yeyote akifurahi, awe ndugu yake sio ndugu yake, yeye pia anafurahi. Si mtu wanadamu anafurahi, sisi pia tunatakiwa tufurahi. Sawa? Tusiwe na husda kwa ajili ya watu. Swali, baada ya hutuba mlisikiliza kitu fulani katika MTA, ilikuwa nini?
Shairi na sala ya Mtume. Kwa majina naitwa Abdalla Habibu kutoka tawi la Kisesa.
Kitu hiki shairi la sala ya Mtume inaitwa kaswida katika Kiarabu, lakini alichokamata huyu sahihi kabisa katika Kiswahili. Sasa hili swali linaingia katika watu wa Bariadi, haliingii huko. Kaswida, lile shairi la sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika lugha gani? Lugha hiyo mlisikiliza mwishoni.
Shairi lilikuwa katika lugha ya Kiarabu. Kwa majina naitwa Mariam Ibrahim kutoka tawi la Bariadi.
Vizuri sana, vizuri sana. Shukran sana. Mimi maliza, aje mwingine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa, tunaendelea na zoezi letu la maswali kama kawaida, lakini tutadili katika upande, mimi nadili katika upande wa mwishoni tu, ambapo pale Khalifa Mtukufu alielezea kuhusu historia yule shahidi ambaye ameuawa. Na dili ya kwanza kwamba Bwana Nasir Ahmadi aliuawa kwa nini?
Aliuawa kwa kisu. Jina naitwa Kevin Chongo, matawi ya Bariadi.
Swali langu la pili nasema hivi, Nasir Ahmadi aliuawa kama nani? Baada ya kuchomwa kisu, ilihesabika kama nani? Ni mtu gani? Aliuawa kivipi?
Alikufa shahidi. Majina yake Abubakar Muhammad kutoka katika tawi la Itilima.
Swali linalofuata, shahidi ni mtu gani?
Mtu aliyekufa kwa njia ya Allah. Kwa majina naitwa Ibrahim Doto kutokea tawi la Ntobo.
Bwana Nasiri Ahmadi alijiunga na jumuiya katika wakati wa khalifa gani?
Khalifa wa pili.
Kwa majina naitwa Salimu Abdulatif, natokea katika tawi la Bariadi.
Swali langu la mwisho. Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ilianzishwa mwaka 1889 mpaka sasa ni mwaka 2022. Imetimiza miaka mingapi?
Jibu ni kwamba 133. Kwa majina naitwa Idi Mohamed, natokea katika tawi la Mitobo.
Tunawashukuru sana. Kama kawaida yenu, nasikiliza maneno ya Khalifa Mtukufu kwa makini mkubwa kiasi kwamba mkiulizwa swali wengi tu wanajibu na tunashindwa kuchagua nani tunamruhusu ajibu. Shukran sana na Mungu awasaidie katika hilo. Na kesho pia tutasikiliza hotuba hivyo hivyo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.